Kuna huyu dada alimpa kazi rafiki yake ambaye ni mlokole akawe dada wa kazi nyumbani kwa mume wake, na aliporudi anamkuta rafiki yake kabeba mimba ya mume wake. Kuna siri gani nyuma ya pazia hadi huyu rafiki mlokole abebe mimba? Mimi ni Majis Junior na hii ni Kusini Icon. Kama bado hujasubscribe, basi bonyeza alama subscribe ili usikose video zingine zinazokuja. Na lile swala letu la kugawa vocha limerudi tena. Cha kufanya niandikie kwenye comment hapo chini unatumia mtandao gani ili usikose vocha. Twende sawa. Huyu dada anaitwa Flora na anaishi na rafiki yake ambaye anaitwa Gifti. Flora anafanya kazi ya kudanga na kutapeli watu, na leo amepiga kazi huko, amekuja kumwaga rafiki yake, anatoka anaenda kwa Femi. Na rafiki yake anamshangaa, umevaa nguo hiyo kweli unaenda huko? Watu watakuchukuliaje? Hebu kavae nguo nzuri basi. Gifti, soma zako Bible, mambo mengine hayakuhusu. Flora kaja kwa Femi na mchizi anamlalamikia kuwa na matumizi mengi, inakuwaje milioni 4 anatumia kwa siku moja kweli? Ila Flora anamwambia mbona hayo ni matumizi madogo tu ya kununua mboga na mahitaji ya ndani bebi, usiwe hivi basi. Flora anafungua mlango na kukutana na mchizi, anamuuliza wewe nani? Anamwambia mimi ni mlinzi mpya, maana bosi Femi amenicheki nije kuanza kazi leo. Okay, karibu sana. Flora na kusema huyu mlinzi mbona handsome hivi, nimetokea kumpenda, inabidi nifosi nilale naye. Muda huo anapata msosi na Femi anamwambia Flora, unajua baada ya miezi kadhaa utakuwa mke wangu. Sasa nataka uanze kujifunza kazi mbalimbali. Baby, nimekuelewa, ila kwanza nataka gari. Mimi sijazoea kutembea kwa miguu. Jua ni kali sana, na utafute mfanyakazi wa ndani maana siwezi mimi kuamka nianze kufanya usafi, siwezi. Femi anarudi kazini usiku, anakuta nyumba ipo kama alivyoiacha asubuhi. Anaanza kuweka vitu sawa, anaingia hadi jikoni, anakuta vyombo vya jana ni vichafu, vipo vile vile. Anachukua uamuzi wa kufanya usafi mwenyewe. Baada ya kufanya usafi, anasikia simu inaita, anapokea ni Flora. Flora, hivi ni kweli umeondoka nyumbani bila kufanya usafi? Isitoshe vyombo vya jana umeviacha vichafu, kweli hii ni sawa? Na Flora anajitetea na simu inakata. Flora amepumzika zake na Gift anakuja. Flora anamuuliza vipi ibada imeendaje? Oh, haleluya. Yaani ibada imeenda vizuri. Ila mbona wewe sijakuona Flora? Uliniahidi utakuja. Nisamee Gift, mambo yaliingiliana. Ila nimekuombea kwa Mungu akujalie upate mume bora. Tena akujalie uwe na hekima na busara. Tena naomba Mungu akusaidie uache tabia yako ya kudanga, maana Mungu anakupenda sana wewe. Hebu nyamaza huko. Ukiwa unaongea na mimi masuala ya kanisani siyataki. Hebu tubadilishe mada kwanza. Flora leo kamchukua mlinzi na kuja naye chumbani, na ghafla anasikia honi ya gari ya Femi. Anamwambia nyanyuka chapu, hebu kajifiche huko. Mume wangu amekuja, fanya haraka. Na Flora anamfungia kabatini mchizi na anarudi kitandani na kujifanya amela. Femi anaingia na kumwambia Flora, mbona nimekupigia simu hujapokea? Nilitaka unipe funguo ila hujapokea. Ah, nilikuwa naoga. Na Femi anasikia sauti ya kitu na Flora anajifanya kuvunga na sauti inasikika tena, na Femi anasema hebu nikaangalie huko. Bebi acha tu, itakuwa majirani huko nje. Hapana, sauti imetoka ndani humu. Na mchizi anaanza kufungua kabati moja hadi washroom, na Flora anajifanya kusimama mbele ya kabati ili Femi asifungue, na mchizi anamwambia sogea hapo ni cheki humu ndani. Anafungua mlango na kumkuta mlinzi wake. Flora anaanza kuogopa na Femi anamkamata mlinzi wake. Flora anamuomba msamaha Femi kuwa amsamehe sana, hajafanya kitu chochote, ila alimuita chumbani kwake aje kumchua mguu maana ulishtuka. Na mara Femi ndo akawa anarudi ghafla. Flora akaona aibu akimuona itakuwaje, ndio akaamua kumficha kabatini amsamehe sana kwa hilo. Gift anamwambia rafiki yake, imekuwaje umeruhusu shetani ya kutawale? Yaani umemsaliti mwanaume anayetaka kukuoa kweli Flora? Inabidi ubadilike, umrudie Mungu wako kabisa. Na maombi yanahitajika. Unalalaje kitanda cha mume wako na mtu wa nje kweli Flora? Umenisikitisha sana leo rafiki yangu. Femi amekuja kazini kuomba ushauri kwa rafiki yake juu ya tabia ya Flora kuchiti, na rafiki yake anampa pole na kumwambia unatakiwa ufanye kitu kimoja, jaribu kuwa naye karibu na umuulize vipi au mlizishi kitandani, au labda kuna kitu unakosea. Hapo ndipo utajua tatizo ni nini mpaka yeye achepuke. Ila kama amezoea utamkamata tena, ila kama mistake basi utaona tu. Hebu nikuulize swali moja, ila mimi nimekupatia moyo wangu na tena kila unachotaka unapata. Nisamee Femi jamani, sikukusaliti mimi, ni kweli unanipatia kila kitu. Aya, nakuja kwenye pointi. Hivi mimi kwenye faragha sikulizishi au siperform vizuri? Niambie ili niongeze bidii au nibadilishe. Hapana, hapana, upo vizuri kitandani mume wangu. Nisamee, sikufanya kwa makusudi. Hebu nipige magoti chini ili ujue sikuzamilia. Ah, simama, nimekusamee tayari. Haya, njoo. Femi amepokea email, amepata mkataba na wote wanafurahia na kukumbatiana.
Flora anampigia simu Gift na kumwambia amepata mchongo wa kwenda nje ya Abuja kwa muda wa mwezi, hivyo kuna dili kubwa la pesa, kuna mtu akikutana naye anapiga maokoto. Gift anamwambia kwani hizo mishe zako si nimekukataza mimi usinishirikishe kabisa, yani maana Mungu hapendi kabisa. Femi anaongea na rafiki yake, anamshukuru kwa mawazo yake yamefanya kazi, na sekretari wa Femi anakuja na kumletea mafaili ya kusaini, ila Femi anamwambia weekend njoo nyumbani tufanye hiyo kazi. Weekend ilipofika, sekretari ametia timu kwa bosi wake, na Flora anakuja na kuanza kumuuliza wewe nani? Mimi ni Joy, nimeitwa hapa na bosi Femi. Unasemaje wewe? Nafumba macho nikifumbua nisikuone hapa. Unajiita Joy, una lolote hapa? Umekuja kujitongozesha kwa mume wangu, haya sepa. Na Femi anakuja na kusema haendi kokote huyu, maana amekuja kwa bosi wake kufanya kazi. Na wewe si ulisema weekend hauji hapa, imekuwaje? Nilibadili maamuzi yangu, ndio maana nipo hapa. Femi, kabla sijaanzisha vurugu, mtoe kahaba wako nje. Na Femi anamwaga Joy, ataonana naye kazini Jumatatu. Ole wako ulete wanawake wako hapa nyumbani bila kunishirikisha, utanijua mimi ni nani. Flora anampanga Femi kuwa shangazi yake anaumwa na hakuna mtu wa kumhudumia, hivyo anaomba akakae naye mpaka apone. Ila Femi anamjibu ukiondoka wewe atanipikia nani chakula mimi, na kazi za ndani atanifanyia nani? Maana muda mwingi nakuwa kazini, ila nitafikiria ombi lako. Baby please nikubalie basi, sitachelewa sana kukaa kwa shangazi. Femi anampatia machaguo mawili Flora, moja asiende huko kwa shangazi yake abaki home, na pili akienda huko amtafute mdada wa kazi wa kuja kufanya kazi humu ndani, na Flora anachagua kumtafutia dada wa kazi Femi. Flora akaja kumshawishi rafiki yake Gift ndio akawe dada wa kazi, ila Gift anakataa, na Flora anamuomba amsaidie tu, anataka waje wanawake kutoka mbali kufanya kazi na watembee na Femi kweli. Ameshindwa kumsaidia kukaa na mume wake kwa wiki 4 tu, baada ya hapo atarudi nyumbani. Gift anakataa, ila Flora anamshawishi hadi anakubali. Ila si atanijua mimi, sauti yangu anaijua. Wewe acha uoga, kwani amewahi kukuona? Si utamwambia amekufananisha tu. Sasa Gift amefika kazini, anapokelewa na Femi, anampatia maagizo na Femi anamuuliza mbona sauti yako sio ngeni masikioni mwangu? Ila Gift anamwambia bosi unasemaje? Na Femi anamwaga anaenda jobu, atarudi saa 2 usiku, kikubwa akute msosi mezani. Flora, unajua umeniingiza matatizoni. Yaani mimi muda wote nakaa ndani kama mfungwa. Yaani fanya urudi huko ulipo. Mimi ni sepe. Na Femi alihisi kama sauti yangu sio ngeni. We, unaona sasa Mungu amekulinda Gifti. Hapo umecheza kama pere. Yaani nikirudi nitakuja na zawadi. Toka hapa, inabidi utubu dhambi zako hizo, maana Mungu hapendi hiki ninachokifanya. Femi amerudi kazini na anakuta msosi mezani. Alipokula akamshukuru sana Gift kwa kupika vizuri, akamuuliza una elimu gani au umesomea nini? Gift anamwambia bado ninasoma online kuhusu mambo ya HR. Oho, kweli unasoma HR sio? Na imekuwaje uwe dada wa kazi? Ni maisha tu bosi. Gift muda huu anasoma zake Bible na Femi anakuja na kumpongeza kwa kutenga muda wa kusoma Bible, ila asijibu cheke na kushindwa kufanya kazi za ndani, anamwambia kamalizie kazi zako uje tufanye Bible study. Mida usiku Gift yupo chumbani anaomba. Anakuja Femi na kumpatia laptop, kuna project ya mambo ya HR imemshinda amsaidie, na Gift anapokea huku ana mashaka sana. Ila mapema asubuhi Femi kapeleka project kwa rafiki yake kuicheki, anashangaa kumuona rafiki yake kafurahishwa sana na uwezo wa Gift. Anasema kama itawezekana umwajiri ofisini kwao, wana madini sana. Gift anamwaga Femi anaenda kanisani, ila mchizi anamshangaa sana Gift kwa kupendeza sana leo, na Gift anaondoka. Mida kidogo Femi anaongea kwa simu na Flora, anamwambia anataka kuongea na shangazi yake anayeumwa, maana kila siku anampigia saundi tu. Na Flora anamwambia amelala bebi, utaongea naye kesho, nakata simu, bye nakupenda. Femi anasalimiana na Gift huku anamwambia hataki tena kumwona amevaa nguo za kihouse girl, na anampatia taarifa njema kuwa aandae CV yake, anataka kumtafutia kazi kwenye ofisi ya kampuni yao. Amemuona anafaa sana, na Gift anashukuru sana huku anamwambia Mungu akubariki sana. Sikutegemea mimi jamani, huyu acheni aitwe Mungu. Mchizi yupo njiani anapokea simu na kuambiwa kwa mradi alioshawishiwa na Flora kuwekeza amepoteza naira milioni 800, na Femi anavurugwa sana na kukosa nguvu ya kwenda kazini na kujifungia ndani tu. Na Gift amekuja na kumwambia msosi upo tayari, ni muda mrefu hajatoka nje. Na Femi anamwambia unajua uchungu wa kupoteza milioni 800? Hebu waulize watu wa LBL ndio utajua uchungu wake. Wewe unachukulia simple simple tu, ile ni akiba yangu yote imepotea. Bosi, pesa na vitu vyote ni vya kupita, kikubwa ni uhai tu. Mshukuru Mungu bado unapumua. Mali utazitafuta tu, ila uhai ndio kikubwa bosi. Gift akampigia simu Flora huku anamlalamikia kuwa takriban siku 4 haipatikani wala hashiki simu zake, maana Miss Dikolo anaziona. Tena amemponza Femi kuwekeza LBL na pesa zake zimeenda, ila yeye muda huu yupo anakula bata huko alipo. Kweli hata ameshindwa kumpigia simu Femi kumpatia pole.
Flora anamjibu hebu tulia, nitampigia mida, nao nipo busy kula bata, bye, na kata simu. Gift kakuta msosi upo vile vile mezani, akachukua hatua ya kwenda chumbani na kutaka kumlisha, ila mchizi akagoma kulishwa na kusema atakula, ila kuna jambo anataka kuongea na Femi. Anamfungukia Gift kuwa anampenda tangu siku ya kwanza amefika pale, anafaa kuwa mke wake, maana amekamilika kila sekta. Na mchizi akampelekea busu na Gift akaonyesha ushirikiano, mwisho umepinduko tu, amri ya sita imevunjwa. Baada ya wiki 4 kupita, Flora karudi na anashangaa Femi ana time na yeye. Anajaribu kumuongelesha ila mchizi amjali, anaenda zake kazini. Anakuja Gift na kumwambia usiwe na hofu, ni kazi zinamfanya awe busy, ila Gift anaongea huku anaogopa na kumwacha Flora mdomo wazi. Nitamwangaliaje usoni mimi Flora? Nimetembea na mume wake, tena nimelala kitandani kwake. Mimi ni rafiki wa aina gani? Kwa nini nimefanya kitu cha kipuzi kama hiki? Angalia sasa, inabidi nisepe kabla mambo hayajakuwa public. Na Femi anaingia na Flora anamwambia moyo unamuuma sana kwa kumsaliti BFF wake, hivyo bora asepe tu. Ila Femi sasa anamjibu uende wapi wakati wewe ndio maisha yangu? Tangu umeingia humu ndani umebadilisha vitu vingi kwangu, na usiwaze kuhusu Flora, nitajua na sovu vipi. Ila ukweli mimi nililetwa hapa na Flora kuja kukulinda wewe usije msaliti rafiki yangu. Ona kumbe msaliti ni mimi jamani. Naogopa sana dhambi itanitafuna. Gift, usiwaze, kila kitu kitakuwa sawa. Inawezekanaje binti Bikra anabeba mimba? Nitakuelezea, subiri. Mshenzi wewe Femi, yaani umediriki kutembea na dada wa kazi tena umempatia mimba. Kweli wewe ni mchafu. Najuta kukufahamu tangu siku tumeonana. Muone huyu msaliti mkubwa, muongo. Yaani umenigeuka mimi kweli Gift? Hebu kuja hapa, yaani leo utanitambua mimi ni nani. Ishia hapo hapo Flora. Si ulimleta mwenyewe best yako aje kunitunza mimi, basi mpe hongera, ameweza kazi uliompa. Sasa jaribu kumpiga, utanitambua mimi ni nani. Nipishe huko. Yaani Gift wewe umenisaliti mimi best yako. Kosa langu kukuleta humu ndani kweli? Yaani sina cha kukufanya wewe kwa ulichonifanyia. Gift amerudi nyumbani kwake na Flora anampigia simu atoe hiyo mimba. Ila Gift anasema siwezi kumuua kiumbe asio na hatia. Oh, unasemaje? Nakupa saa 48 utoe hiyo mimba kabla sijakufukuza kwangu hapo. Mtu asiye na shukrani wewe. Flora anamuomba msamaha Femi kwa yote yaliyotokea, ila mchizi anamwambia umeniingiza matatizoni milioni 800 zangu kisa wewe. Yaani umenisababishia kidonda na mara mlango unaodishwa. Na Femi anafungua anakutana na polisi. Wanamwambia wamekuja kumkamata Flora ambaye ni mwizi. Walienda naye Abuja na Flora akadivert simu ya mteja wao na kukimbia na fedha. Na isitoshe Flora ni kahaba, kalala na wanaume wengi kwa miaka 10 hivi. Na Femi anashangaa hajui kitu. Na polisi anatoa amri Flora akamatwe na wanamchukua, huku Femi anashangaa taarifa alizopewa kuhusu Flora. Femi anamuita Gift nyumbani kwake na kumuomba nafasi ya pili ya kuwa naye mpaka kifo. Anachukua pete na kumvisha Gift, wote wanakumbatiana kwa furaha. Na huo ndio unakuwa mwisho wa mzigo mkali wa kuitwa Flowers of Love. Nikushukuru sana sana wewe ndugu yangu ambaye umetazama recap hii tangu tulipoanza mpaka hapa ambapo tunafikia ukomo wake. Nikukumbushe tu kuwa mwisho wa recap hii ndio mwanzo wa mzigo mwingine mzuri mno. Nikuombe ndugu yangu endelee kushare kazi zangu kwa kadri unavyoweza ili watu wengi zaidi waweze kuenjoy. Ni mimi ndugu yako Abmajis Junior, asante sana pamoja.